Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameamua kulia na Wazanzibari. Zuchu ameamua kulia na serikali ya Kizanzibari, na serikali ya Zanzibari. Na hii hapa hivi ni baada ya uongozi wanaohusika na mambo ya sanaa Zanzibar kuweza kuchukua hatua za kumfungia Zuchu kutokana na kibwagizo ambacho alikifanya kwenye tamasha lake la Full Moon Party ambalo alisema ambacho kile kibwagizo cha nawaona nawaona, kwa mle kuna neno ambalo kidogo limeleta taharuki na ikabidi wamfungie Zuchu ndani ya miezi 6 kutofanya shughuli za sanaa pale Zanzibar, lakini pia redio pamoja na televisheni za Zanzibar kutopiga nyimbo zake ndani ya miezi 6. Zuchu pia anatakiwa kuomba radhi kuwa hatafanya tena hilo kosa katika kipindi chote ambacho amefungiwa. Lakini pia Zuchu kutokana na kwamba alikuwa anafanya matamasha yake pasipokuwa na kibali Zanzibar, manake anatakiwa alipe faini ya milioni 1. Lakini pia tunaambiwa Zuchu pia alikuwa hajajisajili kule Zanzibar kwenye Baraza la Sanaa Zanzibar. Kwa hiyo manake kutokana na hayo makosa takiwa kuomba radhi, lakini pia kutoa faini ya shilingi za Tanzania milioni 1 na kukaa bila kufanya tamasha lolote Zanzibar wala nyimbo zake kupigwa Zanzibar. Zuchu baada ya kuwa amefungiwa bwana, amekuja na kulia kupitia akaunti yake Instagram. Ameposti hapa video akiwa anasikiliza wimbo.
Kweli mabaya sikosi, najua mazuri yangu.
Anasema kweli mabaya hakosi na anajua mazuri yake, watu watayasema siku akifa.
Unaniona kweli mabaya sikosi, mazuri yangu.
Huyo ni Zuchu, najua mazuri yangu, mtayasema siku nikifa.
Nasema niki unaniona na
Unaniona napambana kwa tabu na zoruba,
na dhoruba, virogo vya walimwengu.
nilinde, nasema mnaniona napambana.
Kweli mabaya sikosi, mazuri yangu.
Wacha hapa tupasikilize tena. Huyo ni Zuchu baada ya kuwa amefungiwa akaposti hiyo video.
Nasema ni napambana
Anasema mnaniona napambana kwa tabu na zoruba, nilinde kidogo vya walimwengu, visije vikanitoa nini.
dhoruba vya walimwengu, utaba umewapa vikubwa, hiki kidogo cha
Haya bwana, kwamba wao umewapa vikubwa, lakini hiki kidogo changu kinawatoa roho.
mimi
Anasema lakini hakati tamaa kwa sababu amechaguliwa,
namtegemea hacho
kwa sababu anamtegemea Mwenyezi Mungu,
hajawahi
na wala Mwenyezi Mungu hajawahi kumchoka.
navyotuma vilio
Ambavyo nyie mnavituma vimuue Zuchu ndivyo vinavyompa ujasiri wa kuendelea kuwa kamili.
vinanipa ujasiri kamili. Dunia upite
Anasema kama unataka mimi kuniua, unatakiwa upite kwa Mungu wake kwanza, kwa sababu Mungu wake halali.
lali ndani ya
Ndio maana unamuona Zuchu analinga kweli kweli, anavimba, analinga. Msimuona anavimba, msimuona anaringa, kwa sababu analindwa na Mungu. Aha. Sasa Zuchu anaambiwa aombe msamaha, yeye anachamba. Haya bwana. Baada ya kuwa ameposti hivyo, huyu akaja akasema kwamba da dek. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ndio ofisi yako uliokuwa unaniambia. Zuchu akaja akasema kwamba nikistafu huku utanikuta hapo, kwa sababu kwamba moyo wangu mdogo wangu nakupenda sana, naomba tu niwe HR maana nina degree ya manager. Akaja akasema pia kwamba Wazanzibari kwani umewakosea nini? Kwa sababu kwamba Team Zuchu forever, yani nothing can stop me from loving Zuhura. Haters keep hating. Our love kwamba our love overshadows you all. So kwamba we will love her double, triple, multiple and a million times and support her work forever with the same energy. Zuchu una jeshi kubwa sana na Mungu mwenyewe atazidi kukulinda na kukuongoza.
Yakaja akasema exactly, sawa kwamba it's her confidence that is making them jealous. Sawa kwamba lakini wanajaribu siku zote kumwangusha, lakini spirit yake inamfanya awe stronger. Sawa kwamba jinsi ambavyo wanazidi kupambana ndivyo ambavyo wanazidi kuwa imara zaidi. Yakaja akasema kwamba hapo hela ipo, lakini sura imebaki kwenye msimamo wake. Yakaja akasema eti ila waje wana matusi, eti Zuchu ana pesa lakini sura imebaki kwenye msimamo wake wa ubaya. Nadhani kitu kama hicho alikuwa anakimaanisha, au sio? Ya, bila kufumbafumba, bila kupepesa, maana yake sisi tunaenda kile ambacho shabiki anakimaanisha. Ndio bwana. Sasa tuna vile ambavyo uongozi wa Zanzibar umeamua kumchukulia maamuzi Zuchu kwamba bwana, kuna watu wanaoji kwamba je, Zuchu jamani hata amefanyiwa mahojiano kuhusiana na kile ambacho amekiimba, lakini watu wakasema hapana, sikiliza tu mwenyewe unajua kuwa Zuchu hapa alikuwa anamaanisha nini. Kwa hata huyu shabiki pia nadhani anamaanisha hivyo kwamba sura ya Zuchu imebaki kuwa mbaya licha kuwa na pesa. Kwa sababu kwamba Zuchu hata usijali, wenye chuki ishi nao kwa akili. Usipende binadamu wa kushangilia wala kukufurahia. Dunia imejaa wanafiki kweli kweli, kazi yako nzuri inaonekana. Kwa sababu kwamba we naye hayo yote amekujaje? Mbona mwenyewe hajaongea chochote hapo, ila mshipa wa kalio umekucheza. Kwa sababu kwamba niache bwana, mbona uko na wivu sana, ndo wale wale nini? Yakaja akasema acha vijembe vya ajabu, kuwa wasafi kwa ajili ya mziki, kwamba kuwa wasafi kwa ajili ya mziki, mapenzi hayahusiani na WCB. Unakuwa mdada wa ajabu East Africa nzima, bila pesa mziki kwako hautoenda, kisa kiki zenu za kijinga. Wasafi ya mwaka 2016 sio kama Wasafi ya sasa hivi. Wenzio Queen Darleen alifanya mziki sana, sasa wewe unafanya mapenzi badala ya mziki. Mafaili kwamba mafaili Wasafi wa miaka hii kwamba mnafeli Wasafi wa miaka hii. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sasa hapa kama namuona Zuchu ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba tena ni mzuri haswa. Tatizo baadhi ya wabongo kwa weupe na makalio ndio urembo, na ndio wanafanya dada zetu wako bize kuhangaika na maplastic surgery kila kukicha, ili mradi walizishe hivi viumbe vya Insta. Naona bwana. So yeah,